Ya mpendwa mtazamaji wa YOSH TV, ninamtukuza Bwana tena, niko mbele yako katika madhabahu hii kwa ajili ya kuletea neno la uzima ambalo ninaamini halitakuacha vile ulivyo. Takwenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu, kwanza sifa zake ni kwamba ni Roho ambaye ana nguvu zote, lakini yupo kila mahali kwa wakati mmoja, lakini pia anajua yote, lakini pia ni Roho wa milele, yani hana mwanzo wala mwisho. Ili uweze kuongozwa na Roho lazima upite kwenye michakato ifuatayo, na hii ndio ambayo nataka uizingatie sana, ndipo Roho awe kiongozi kwenye maisha yako. Katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wote waliomkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao wamepewa mamlaka ya kuitwa watoto wa Mungu. Unapoingia kwenye mchakato wa kuwa mtoto wa Mungu, manake unaingia kwenye mchakato wa Roho kujihusisha na maisha yako, kwa sababu kabla ya Roho Mtakatifu hajaja, Kristo aliruhusiwa kuja duniani kwanza. Na Kristo alipoifanya kazi ya ukombozi, alipohakikisha ile dhabihu ya ukombozi imekamilika, wanadamu wana uwezo wa kumjia Mungu sasa kupitia damu iliyomwagika pale msalabani, ambayo alitoa nafsi yake iwe fidia watu wengi. Ilipokamilika hiyo dhabihu, ndio Yesu anaondoka, anasema yanipasa niondoke, lakini anasema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Na huyu msaidizi anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mchakato wa kwanza lazima tumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anapochukua nafasi Yesu ya kuwa Bwana, ya kuwa mtawala, ya kuwa mmiliki wa maisha yetu, ndipo Roho sasa, mchakato wa kuongozwa naye unaanza. Huwezi kuongozwa na Roho kama una Kristo, huwezi. Hatua ya pili, ukiingia kwa Kristo kuna mchakato unaingia. Kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 1 mstari wa 27 anasema mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Manake unaingia sasa kwa Kristo kama mwana wa Mungu na unakutana na utaratibu. Kuna maisha unayopaswa kuyaishi. Sasa anapozungumza mwenendo, ana maana ya ujumla wa tabia, kwamba tabia zako lazima zimfananie Kristo. Unapotembea kwenye injili ya Kristo, unapoishi kwenye injili ya Kristo, inakutengenezea mwenendo, inakutengenezea tabia ya uwana wa Mungu. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 1 mstari wa 13 anasema naye alituokoa kutoka katika ufalme wa giza akatuhamisha. Hakutuokoa na kutuacha, maana tungebaki na mienendo ile ile, tungebaki na tabia zile zile, lakini alituokoa alafu akatuhamisha. Alipotuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ametuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Tabia zetu lazima ziufananie ufalme. Maisha yetu, maneno yetu lazima yaufananie ufalme. Huo ni mchakato wa kwenda kwenye kuongozwa na Roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33, Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mwenendo unamfanania Kristo. Maneno yako lazima yabadilike, mawazo yako lazima yabadilike. Biblia inazungumza wazi, kwa kuwa tumeokolewa au tumefufuliwa pamoja na Kristo, anasema lazima mawazo yetu, Tufikiri yaliyo juu Kristo aliko. Kwa hiyo hata mawazo yetu yanabadilika ili tufike kwenye ule mchakato wa kuongozwa na Roho. Na kama atakuongoza ukiwa nje ya Kristo, manake anatumia ushawishi kukushawishi uliamini neno la Kristo, halafu uingie kwa Kristo. Ukiingia anakuwa ndani yako kama kiongozi. Kabla hujaingia kwa Kristo anakuwa mshawishi nje ili akuingize kwa Kristo. Maana leo tuna watu wengi, kila mtu anasema ameokoka. Changamoto mwenendo wake haumfanani Kristo. Wokovu wako wenye mwenendo usiomfanania Kristo unajifuta mwenyewe. Na ndio maana nasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hajasema kwa kuwa wote waliookoka. Unaweza ukaokoka, lakini mwenendo wako usipobadilika huwezi ukaingia kwenye kuongozwa na Roho. Kwa hiyo mchakato unaendelea kwamba tabia lazima zibadilike. Anasema mwenendo wako uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Changamoto tulio nayo, watu wengi hawaendi kujifunza, wanatafuta miujiza, wanatafuta ishara, wanaacha kujifunza Mungu. Ukijifunza Mungu unaweza wewe mwenyewe ukawa sababu ya miujiza. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 10 anasema na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Kwa hiyo wewe mwaminio uliomkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, unaweza ukawa mmoja wa process miujiza ikatokea. Kwa nini? Kwa sababu unamfanania Kristo. Mwenendo wako unaifanania Injili ya Kristo. Kwa hiyo nikutie moyo, kama unatamani kuongozwa na Roho, hakikisha kwanza una mwenendo unaoifanania Injili ya Kristo. Kwa nini? Tumetoka kwenye ufalme wa giza, tumehamishwa. Mungu ametuhamisha, na tunapohama tunahama kifikra. Fikra zako zinahama. Unahamishwa kwenye kuwaza kidunia dunia, unahamishwa kwenye kuwaza kigizagiza. Ulikuwa kwenye ufalme wa giza, ulishiriki vitu vya giza, ulishiriki ajenda za giza. Sasa umetolewa kwenye ufalme wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa unatakiwa sasa kuishi kulingana na ufalme wa Mungu unavyotaka. Hapa hakuna uzehebu, sijui mizehebu gani. Mungu, haya madhehebu ni kama vyama tu, ila neno la Mungu ndio mpango mzima. Usikae tu. Na ndio maana Yesu anafika maeneo anasema ninyi mkikaa ndani yangu, hasemi ninyi mkikaa kwenye dhehebu. Sasa kuna watu unabweteka na dhehebu, unaliinua dhehebu lako juu, linakuwa juu, unasahau kuna neno. Na kinachomfanya mtu kuja kumwona Mungu sio dhehebu alilo nalo, ni neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba unahitaji kupita kwenye mchakato wa kuenenda kama Injili inavyotaka. Injili inatakaje? Nataka watu wawe na mioyo safi, nataka watu wawe patanishi, nataka watu watembee kwenye upendo. Sema ndugu akipendana. Leo upendo umeondoka, hawa watu hawapendani tena. Watu wanaabudu pamoja, lakini hakuna upendo. Watu wanaitwa watu wa Mungu waliokoka, lakini hawapendani. Kinachofanya watu watujue kwamba sisi ni watu wa Mungu ni ule upendo ambao unaachiliwa kwenye maisha yetu, na huo ndio mchakato kuelekea kwenye kuongozwa na Roho. Tunajifunza kuongozwa na Roho, ni mchakato. Leo kuna watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini Roho hawaongozi tena. Roho ameondoka, wamemzimisha Roho Mtakatifu. Kwa nini? Maisha yao hayana mwenendo unaoifanania Injili ya Kristo. Kama unataka kuona Roho anashika hatamu, anasema na wewe mambo yajayo, maana ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kutupasa habari ya mambo yajayo. Unahitaji kupita kwenye mchakato huu, mchakato wa kutembea kwenye Injili ya Kristo, kumfanania Kristo, kuishi kama anavyotaka. Mpendwa, usijidanganye, usijidanganye. Hapa tunapita tu. Cha msingi, angalia kanuni za kibiblia zinatakaje. Kuna mchakato wa kumfanania Mungu. Ukimfanania Kristo, ukaishi kama Kristo anavyotaka. Sasa nisikilize, Wagalatia anazungumza vizuri.
Wagalatia anazungumza vizuri sana 5:16-17. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Manake unapoenenda kama injili ya Kristo inavyopasa, manake unaenenda kiroho, unaenenda kama maandiko yanavyotaka, na hicho ndio kiroho. Sasa hicho anasema tamaa za mwili hazitapata nafasi kwako. Leo unashangaa, unasema umeokoka, bado tamaa za mwili zinaendelea. Roho hawezi kuwa kiongozi kwenye maisha namna hiyo. Tamaa za mwili, zinaa zinaendelea. Leo watu wengi wanamkiri Kristo kwenye vinywa vyao, lakini bado wanatuhumiwa na mambo ya dhambi. Zinaa imeshika hatamu kwenye maisha yao. Na ukumbuke ulimwengu tulionao, Yesu aliutabiri. Hiki kizazi Yesu alikiita kizazi cha zinaa, au alitanguliza neno ukaidi, kizazi cha ukaidi na zinaa. Maana yake nini? Hakitaki kuongozwa. Kwa nini? Maisha kinachoishi hayaruhusu kuongozwa na Roho. Hakuna ambaye amewahi kumshinda Roho Mtakatifu. Yeye ni mwanana. Na ndio maana angalia, Petro akiwa anaongozwa na Roho, Anania ameharibu, amechukua fedha ambayo itakiwa aitoe hekaluni, yeye ameichukua kwa siri. Petro akiongozwa na Roho anamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo? Tena anamwambia hukumdanganya, anasema umemdanganya. Yaani ana maana hukumdanganya yeye, hukudanganya mwanadamu. Anasema umemdanganya Roho Mtakatifu. Anania aliposikia hivyo akapata pressure, kafa. Kwa nini? Alikuwa anajua madhara ya kumdanganya Roho wa Mungu. Maana Biblia imesema dhambi zote wanadamu waweza kufanya na zikasamehewa, ila kukufuru Roho. Alikuwa anajua. Kwa hiyo Anania moyo wake nadhani ulimpeleka kwenye kufikiri, hapa nimefanya makufuru, akazimia, akafa moja kwa moja. Wapendwa, nazungumza habari ya kuongozwa na Roho wa Mungu, hasa kwenye ulimwengu. Ulimwengu tulionao umejaa mitego. Kumbuka kwamba vita vyetu, Biblia imesema si juu ya damu na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Roho akishika hatamu kwenye maisha yako kwa kiongozi, wewe ni mshindi katikati ya vita hii. Kwa nini? Kwa sababu unaongozwa na Roho. Roho ambaye anajua yote, Roho ambayo anaweza yote, Roho ambayo ana nguvu zote, Roho ambaye yuko kila mahali, Roho ambaye ni wa milele. Yaani yeye anajua mwanzo mwisho. Yaani yupo, hana mwanzo, hana mwisho, ni wa milele. Iko raha kuongozwa na Roho ambaye hana mwanzo wala mwisho. Mpendwa mtazamaji, tamani Roho ashike hatamu kwenye maisha yako, awe kiongozi. Lakini kuongozwa na Roho ni mchakato. Kuna kupitia michakato hii ambayo nakuelekeza. Tembea katika ule utakatifu ambao Mungu anataka, kwa sababu Roho yeye mwenyewe ni mtakatifu, anaitwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Haleluya, ni mtakatifu mno. Yeye aliyetuita ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu anasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Huyu Roho tunayemzungumza ni mtakatifu, anadili na watakatifu. Inawezekana hujaona akikuongoza. Chunguza maisha yako, chunguza maisha yako. Anadili na watakatifu, anawaongoza watakatifu waliopita kwenye michakato. Yohana 1:12 anazungumza vizuri, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini Wafilipi 1:27 anasema mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Kwa nini? Tumetolewa kwenye ulimwengu wa giza ambao tuliishi kwa mwenendo wa giza, Tulitembea kwa mwenendo wa giza, lakini tulipoingia kwenye ufalme uko mwenendo, uko mwenendo. Na ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto wa kwanza 15:33, Mungu hazihakiwi. Anazungumza vizuri, Mungu hazihakiwi, lakini anasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo huku kuna mwenendo wake na kuna, kwa maana ya mazungumzo, kuna mazungumzo yake.